Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo alipotembelea ujenzi wa kiwanda cha Kiluwa Steel Investment Group kitakachokuwa suluhisho la upatikanaji wa nondo na vyuma vya madaraja Afrika Mashariki na Kati, kilichopo kitongoji cha Disunyalo Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani, kisha kuzungumza na wananchi.
Maeneo kwa ajili ya uwekezaji kila halmashauri, na hiyo itakwenda chini kule kwenye vijiji. Kila kijiji ardhi yake ile wakifahamu vizuri, lazima muigawegawe, kuwe na eneo la kukaa makazi, kuwe na eneo la kilimo, kuwe na eneo la kufanya biashara kwa maana viwanda na kila kitu. Lakini kuna maeneo kama hapa kuna wafugaji, basi wanaofuga fuga wale wakae eneo fulani. Mlitenga eneo hili kuwa eneo la viwanda, tayari kiwanda kimekuja na wala kukuwa na shida na haikuleta mgogoro wakati hao wanaile, na kama mgogoro huko tuliumaliza vizuri. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza halmashauri zote nchini kupitia mikoa iwe inasimamia.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage amesema ujenzi wa uchumi wa viwanda ni ubia kati ya serikali na sekta binafsi, na kwamba uwekezaji wa kiwanda hicho utaingizia serikali kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa mwaka kama kodi.
Awamu ya kwanza ni bilioni 80. Hii inadhihirisha usemi wa serikali kwamba ujenzi wa uchumi wa viwanda ni ubia kati ya serikali na sekta binafsi, na sekta binafsi itakuwa ndiyo muhimili.
Licha ya mradi huo kujengwa kati ya ubia mzawa Mtanzania Kiluwa Steel Investment Group na uwekezaji kutoka nchini China, ambapo utajengwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 800 na utakamilika mwezi Oktoba mwaka huu na utazalisha nondo tani 2000 kwa siku.
Tulivyoambiwa kwamba kuna heka 2800 Kisarawe tumeshazipata. Tunaomba katika utaratibu wa umilikishaji tujitahidi ziende kwa wakati, kwa sababu hao wenzetu kila jambo wanaingia kwenye commitment. Mnapokubaliana kwamba mtafanya hivi, basi tunapeana muda. Mimi nimepewa muda ili niweze kuzipata hati kwa haraka.
Mimi ni Fortuna Suleiman, ITV Pwani.